Habari za kuaminika kutoka upande wa Simba ni kwamba tayari kila kitu kimekamilika na wote wawili Simba wanaweza kutoa na wakati wote Simba wanaweza kutoa thank you ya mchezaji wake Clatous Chama. Wagosi wa Simba akiwemo tajiri Mohamed Dewji umefikia makubaliano ya kumwacha mchezaji huyo akatafute changamoto mpya. Kilichokuwa kinasubiriwa ni rais wa heshima wa Simba na mwekezaji Mo Dewji kuona kama anaweza kutoa dau alilotaka mchezaji huyo ili amwage wino wa kuendelea kukipiga Msimbazi, lakini imekuwa tofauti kwake, kwani tajiri amesema mchezaji huyo aachwe aende anakotaka. Mo Dewji inaelezwa haoni umuhimu wa kuendelea kumbakiza Chama klabuni hapo, kwani umri wake umeenda sana, hivyo yeye ameshauri uongozi huo kutafuta mchezaji mwingine mwenye umri mdogo ambaye atakuwa na uwezo. Dau la Chama alilotaka ilikuwa kama ifuatavyo. Chama mwenye umri wa miaka 33 aliwaambia uongozi wa Simba kwamba anataka kiasi cha dola 350 na mshahara usiopungua dola 1500 ndipo asaini mkataba mpya kwa misimu miwili. Lakini uongozi wa Simba ukaona pesa hizo ni nyingi sana, hivyo walitaka kumpunguzia, lakini akagoma. Baada ya kuendelea kumshawishi ili akubali kusaini hata mwaka mmoja, bado mchezaji huyo aliweka ngumu. Muda wote Simba itatoa taarifa muhimu kuhusu mchezaji huyo ambaye amepewa nafasi kubwa zaidi ya kujiunga na Yanga walio tayari kumpa kila anachokitaka. Yanga wamemhakikishia Chama kumlipa mshahara wa milioni 47 na dau lake la usajili zaidi ya milioni 700. Nini maoni yako? Toa maoni yako. Je, Chama ataweza changamoto hizo? Je, Yanga watakubali